Hello family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna kitu nataka kuongea kuhusu zawadi, na ni vizuri sistangu pia ameongelelea hiyo kitu. Kuna zawadi zingine utapewa ulipie mpaka ile siku utatoka kwa hiyo nyumba. Hata smile ya Mwarabu saa zingine unaweza ilipia. So akikupea kakitu hivi, atahakikisha umelipia. Zawadi, zawadi. Utapewa nguo. Ukifanya makosa utakuwa unakumbushwa hiyo nguo. Ama ukikosa kufanya kitu unakumbushwa hiyo nguo. Sometimes ni vizuri. Kuna zawadi zingine pia unaweza kataa. Ama saa zingine akikupatia pia, mkikosana, korofishana kidogo anakunyang'anya zote. So the best thing, watu waache kuzoea mazawadi sana. Pia tena saa zingine kuna wengine tumeona sana, wengine mtu anapewa saa ile ana pack home, anaambiwa ameiba. Lakini hizi ndogo ndogo, kuna zingine ndogo ndogo mtu anakupatia, mtu anaanza kupatia mpaka masufuria, anakuchanganya akili, unafikiria utaibeba kwa airport. Airport ni kilo. So kuna zawadi zingine pia sio lazima ukuwe nazo. Tusikie historia ya necklace kutoka kwa huyu sister yangu ndio tuelewe vizuri vile kunaenda.
Huwa nikiambia marafiki zangu wale wa karibu, nikiwaambia mi huwa sikubali mazawadi za Waarabu, wanashangaa kwa nini sikubali, kwa nini nikatae. Mi ni hivi ilinifanyikia. Kuna wakati nilikuwa nafanya nyumba fulani, nikakuja nikapewa necklace na Mwarabu. Alinitengenezea necklace, ilikuwa inaelekea, ilikuwa wakati wa Ramadhan. Unaona hivyo venye Ramadhan huwa inaisha, kuna kuwa na kasherehe, alafu mnapewa mazawadi zawadi. Akanitengenezea necklace. Hiyo necklace aliniuliza kwanza unataka iandikwe aje? Akaniambia, akanipea options. Nilikuwa mgeni baada, akaniambia ukitaka jina, alafu jina iandikwe kwa Kiarabu ama kwa English. Mimi nikasema kwa English, ile kufurahi furahi ile unasema we napata gold. Akanitengenezea na akanipea, lakini mwenzangu hiyo necklace yenye nilipewa, hiyo nililipia wewe. Kila wakati after tu kunipewa necklace, Kesha kananuliza, haujavaa hiyo necklace, inakaa smart. Akiongelea tu necklace ananipea kazi. Unaona, hata kazi zenye si zangu ananiambia, oh, hebu enda ufagie huko nini nje ya gate sasa. Huko kazi yenye driver ndio huwa anafanya huko nje nini. Hebu kuja hata uninyoroshe mguu. Alafu ukikaa kama unabadilisha uso, anasikia anasema ati, lakini hiyo necklace uliipendaje? Na tunajua hiyo necklace ni ile ni expensive sana. By the way, unajua hiyo necklace, sijui nini. Yaani anaiongelea ongelea hiyo necklace inakufanya unakuwa guilt, unaona, unakubali tu, unajipata unamfanyia massage. Mara hata mwingine anakuwa unasikia kwanza, kuna wakati mwingine ananiambia nipake mafuta kwa kichwa, unapaka, unaanza mpaka kumassage, anakupea kazi extra kwa sababu ya ile zawadi alikupea ukakubali. Kila wakati anajishikisha kwa hiyo zawadi. Kidogo mnaenda kutembelea dadake, unasikia anakuambia vaa hiyo necklace yako, unajua venye ni smart. So unavaa hiyo necklace unaenda nayo huko, yaani akikwambia kazi anakukumbusha alikupea zawadi. Hata bado kuna wakati pia alikuwa ananipea vitu ndogo ndogo kama biscuit, chocolate. Lakini hiyo chocolate kazi ndafanyisha wewe. So mimi nikajifunza tiba, nilibadilishanga nyumba ni hivyo, lakini nikajifunza. Kuna wakati, si kila wakati ukipewa zawadi ukubali. Zingine sema tu nimeshukuru. Maana hiyo zawadi unakubali wanaitumia kukumanipulate. Kuna wale Waarabu wanakuanga na ile njia ya kukumanipulate, wanajua venye wanaweza kushika akili. Msikubali kubali, hata wengine ndio wanapumbaza, wanafanya mtu anaishi tu Uarabuni hata miaka 10. Juu ukifika contract ikiisha anakupea zawadi kukupumbaza. Unakaanga pale tuko comfortable. Hata maendeleo nyumbani hufanya mate investment. Lakini kwa sababu unaona unapewa zawadi, unaona unapendwa. Lakini hapa katikati unaonyeshwa fire fire. But after zawadi unatumika vibaya. Mi wasikubali, sitaki hata zawadi mimi.